Ripoti ya kitaifa kuhusu afya inaonyesha kuwa kaunti ya Samburu inaongoza katika visa vya ujauzito utotoni. Ripoti hiyo iliyotolewa na mamlaka ya takwimu nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Afya imebaini kuwa kaunti zilizoathirika zaidi na mimba za utotoni ni pamoja na Pokot Magharibi, Marsabit na Narok. Pia ripoti hiyo inaonyesha kuwa dhuluma dhidi ya wanawake bado ni changamoto kubwa katika kaunti za Bungoma, Homa Bay, Murang'a, Samburu na Migori.
On the teenage pregnancy by education level, and this is a slide that is not very good because ordinarily we would not expect to have teenage pregnancies. But as it is from the survey, it stands at 15%, which is not a good thing to see. Now, let's break them down by the levels of education. Remember the slide that I mentioned to you about the characteristics of the population in terms of education levels. For the no education people, 38% of them were pregnant. Those who have higher level of education beyond secondary, 5% of that group were pregnant. Remember, we are restricting ourselves to those who are within the age of 15 to 40, 15 to 19. So we have Samburu at 50%. You can imagine those fellows of age 15 to 19, half of them, half of that group being pregnant.